Naam, uhari gani mtazamaji wa Dar24, leo ni Ijumaa nzuri kabisa. Asalamu alaikum Waislamu wote, usisahau kwenda msikitini saa 7 mchana itakapofika. Karibu, hii ni Dar24 Magazeti. Jina langu ni Mercy Mbaya, bila shaka ubuheri wa afya na unaendelea kutufuatilia na kutupata vizuri popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Dar24 Magazeti, utafahamu kwa ufupi ni habari gani ambazo zimepewa uzito katika magazeti yetu fikia studio kwa siku ya leo kutoka hapa nchini Tanzania. Nipo na Kopa Fasta mahususi kwako wewe mfanyabiashara. Wanakuambia usipitwe na fursa ya kukua kiuchumi. Ukiwa mwanachama wao unaweza kupata mkopo hadi shilingi milioni 5 muda wowote utakaohitaji ukiwa na simu yako kiganjani mwako. Wapigie 074 202 47 47 upate maelekezo namna gani unaweza ukaanza kunufaika. Kigezo nambari 1, uwe ni Mtanzania na uwe na kitambulisho cha utaifa kile cha NIDA. Unasubiri nini? Wao wanakuambia tukue pamoja kiuchumi. Maonyesho ya Sabasaba ya kimataifa ya 44 bado yanaendelea hapa jijini Dar es Salaam. Kama wewe hukupata fursa ya kwenda, basi hujapitwa na hiyo fursa. Tembelea banda la Wizara ya Fedha, unaweza usitoke kapo ukifika pale. Kwanza kabisa, kama unataka kujua ni kwa namna gani kuna usawa, haki na ushindani katika manunuzi ya umma, utakutana na PPRA, watakueleza yote na watakuambia juu ya sheria ya manunuzi ya umma ni jinsi gani yanadhibitiwa ili kupata thamani ya fedha kwa kila ununuzi wa umma ambao unafanyika. Sambamba na hiyo, lakini pia katika banda hilo la Wizara ya Fedha utakutana na TIA mahususi kwa ajili yako wewe unayetaka mwanao aende kwenye chuo hicho ajiunge, au wewe uliyechaguliwa haujui ni namna gani unaweza ukafanya uthibitisho, basi watembelee pale, utapata maelekezo yote kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ambayo bado yanaendelea. Mwananchi ndio gazeti ambayo inatufungulia Dar24 Magazeti. Wao wanasema mkwara mzito urais Zanzibar, wagombea wote 31 waitwa vikaoni Dodoma, kamati kuu yapitisha watatu, NEC kumalizia mchezo leo. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini habari picha inamuonyesha mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli akiimba wimbo wa chama pamoja na wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho kabla ya kuanza kwa kikao chake jijini Dodoma jana. Tunastahili kuongoza nchi. Wanasiasa wanaomba uteuzi wa vyama vyao kuwa wagombea urais kutoka kushoto ni Leonard Manyama na Isaya Mwita wanaowania urais wa muungano kupitia Chadema, na Hamadi Rashid Mohamed anayeomba urais wa Zanzibar kupitia ADC. Utawaona hapo na utafahamu undani wa habari yao katika ukurasa wa ndani Mwananchi kwa siku ya leo. Kuna habari ya kuhuzunisha hapa, watoto wawili wauawa, muuaji naye auawa. Ilikuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa pili. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Mangula amesema ni mkutano wa kufurahia mafanikio, mkutano ambao unaendelea huko Dodoma. Utafahamu kwa nini katika ukurasa wa 3. Lakini nani ni nani uchaguzi wa urais Zanzibar, utaendelea kuwafahamu wagombea wote katika ukurasa wa 8. Mwananchi kwa Ijumaa ya leo, usite kupata nakala yako. Tuangalie Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema wabunge CCM baroni kwa tuhuma za rushwa, mmoja akutwa na fedha mfukoni akidaiwa kuhonga wajumbe na mwingine ang'ang'aniwa na TAKUKURU. Makada 11 wasimamishwa wanachama. Utafahamu katika ukurasa wa 2, wa 3 pamoja na wa 7. Houseboy auawa akidaiwa kuua watoto wa bosi wake. Imekuwaje habari ya kuhuzunisha hii? Utafahamu katika ukurasa wa 7. Lakini kitendawili mgombea urais CCM Zanzibar kuteguliwa leo, utafahamu katika ukurasa wa 2. Nia urais yashika kasi ADC pamoja na Chadema, akina nani wametangaza sasa hivi nia yao, utafahamu katika ukurasa wa 5. Na Sven atenga saa 48 hatari, utafahamu kocha huyo amefanya nini katika ukurasa wa 24. Nipashe Mwanga wa Jamii, usisite kupata nakala yako kwa siku ya leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema ukurasa mpya CCM. Ni ukurasa gani huo? Utafahamu katika ukurasa wa 2. Lakini mambo manne kupaisha kilimo, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3. Mrithi wa Shein CCM hadharani leo, utafahamu katika ukurasa wa 2. Lakini houseboy aua watoto wawili wa bosi naye auawa, ni habari imejitokeza karibu magazeti yote. Habari Leo wameandika katika ukurasa wa 3. Aliyekuwa meya Dar Hamadi Rashid kuwania urais, utafahamu katika ukurasa wa 3. Jipatie nakala yako Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa siku ya leo. Mtanzania Fikra Kinifu anasema majina matatu urais Zanzibar kikaangoni NEC. Kamati kuu yakamilisha mchakato wa uchujaji wagombea kupigiwa kura leo, ni habari katika ukurasa wa 4.
Kijana wa kazi adaiwa kuua watoto wa familia moja, imekuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa 3. Lakini waziri mkuu wa Ivory Coast afariki dunia baada ya mkutano wa baraza la mawaziri, apumzike kwa amani. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 19. Wajane wamlilia Rais Magufuli kunyang'anywa mashamba, ni wa wapi huko? Utafahamu katika ukurasa wa 2. Mtanzania Fikra Knifu, usisite kupata nakala yako kwa Ijumaa ya leo. Tugeukie Majira, gazeti huru la kila siku, wanasema moshi mweupe urais Zanzibar wafukuta. Kamati kuu yahitimisha yake kuwasilisha mapendekezo yake kwa NEC leo. Wagombea watakiwa kuwa wanyenyekevu taarifa zao zinapojadiliwa. Utafahamu undani wa habari hii katika ukurasa wa 11. TAKUKURU watuhumiwa rushwa CCM hapatoshi. Utafahamu katika ukurasa wa 4 imekuwaje kibano hicho. Lakini watuhumiwa wa kilo 1200 za bangi Arusha kortini ni katika ukurasa wa 11. Magufuli afariji familia marehemu Balozi Lusinde ni katika ukurasa wa 11. Na katibu mkuu ujenzi ataka TBA kujitathmini. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 5. Sambamba na hiyo, serikali kujenga kituo kikubwa cha ukuzaji viumbe maji Chato. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 3. Na Moi yatoa huduma za mazoezi tiba bila malipo. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 10. Majira, gazeti huru la kila siku, usisite kupata nakala yako kwa siku ya leo. Na tuhitimishe na Uhuru. Leo Ijumaa ni mahususi kwa ajili ya habari kutoka vijijini, wanaita Uhuru Vijijini. Habari ambayo imepewa uzito wanasema karibuni Dodoma, mbivu mbichi urais Zanzibar kujulikana leo, mgombea kutangazwa rasmi kwenye mkutano mkuu, jiji la ng'ara kwa rangi za njano na kijani. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 2. Jafo aagiza afisa TARURA kuhamishwa, kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 7. Lakini auawa baada ya kuwakata mapanga watoto wa bosi. Habari hii imejitokeza magazeti mengi. Uhuru utafahamu katika ukurasa wa 7. Ni habari ya kuhuzunisha kabisa hiyo. Watoto wenye mahitaji maalum wapewa ng'ombe, habari njema kwao, utafahamu katika ukurasa wa 4. Lakini kikongwe wa miaka 70 kutoka kuomba chakula hadi kujikimu kimaisha, utafahamu safari yake katika ukurasa wa 11. CCM yatoa onyo watiania Iringa, kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 18. Lakini wasimamishwa wanachama kwa tuhuma za rushwa, wakina nani hao? Utafahamu pia katika ukurasa wa 18. Jinsi Bukombe inavyokimbia kimaendeleo utafahamu katika ukurasa wa 11 mchakato mzima Uhuru Vijijini kwa Ijumaa ya leo. Usisite kupata nakala yako. Ndio nayo tuhitimishia Dar24 magazeti. Shukrani sana kwa kuwa unaendelea kutufuatilia hasa kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunapatikana @Dar24 News. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe channel yetu hii ya YouTube @Dar24. Sina la ziada kwa siku ya leo, nikutakia wakati mwema.